Bana, mchezo umemalizika kati ya Simba na Mogadishu City ya pale Somalia, na mechi imemalizika kwa sare ya bila bila au suluhu ya bila bila. Mechi ambayo hakika Simba alikuwa na deserve kupata matokeo dakika zile tatu za mwisho au zile nne za mwisho, lakini makosa ya hapa na pale. Lakini Mogadishu leo walikuja kwa style ya kujilinda zaidi, yani kwa maana walikuwa na sana langoni, hata goalkeeper akipotea maboya, mabeki wanafanya kazi yao vizuri na kwenda kusafisha. Mimi naweza nikasema pengine katika kitu ambacho kimepelekea Simba akashindwa kupata matokeo kwa siku ya leo, kocha alichelewa sana kufanya mabadiliko. Wachezaji wake ambao walianza nao leo hawakumpa kitu hadi dakika 75 ndo naanza kufanya mabadiliko, kuanza kuingiza kina Chama sasa, kina Anicet Oura, kina Keletso Makgalwa, kina Ibrahim Doumbia, lakini waliwangeingia mapema bila shaka hawa jamaa walikuwa wanakufa si chini ya goli tatu, goli nne.
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu, na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza, hongera sana.
Asante. Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing. Yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa, yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Kipindi cha kwanza tumeangalia ilikuwa ni mechi ambayo haikuwa inasisimua sana kutokana na kikosi ambacho kimepangwa leo. Kocha Steven Barker alianza golini na Hussein Abel, kulia akacheza na David Kameta Duchu, beki wa kushoto akacheza Nathaniel Chilambo, beki wa kati leo alisimama Masinde pamoja na bwana mdogo Anthony Mligo. Namba 6 leo alisimama Semfuko Charles Daudi, alicheza na Kevin Nashon Naftal. Winga moja alikamata ileo bwana mdogo Bakari Msimu, ambapo namba 9 leo hii mwanzoni kabisa alisimama, tulishuhudia mwanzo kabisa Loemba pamoja na yeye pia alikuwepo mbele pale Iro Joseph Loemba, tuliona shughuli yake pamoja na Kupa ambaye Kupa leo ndo alisimama kama namba 9, na Kupa huyu ni mchezaji ambaye alikuwa ameletwa kwa majaribio na Simba Sports Club. Kocha Steven Barker alikuwa anamtazama huyu mwamba ametokea pale Botswana. Kwa hiyo hajaonyesha kitu cha maana na sioni kama Kupa ataendelea kusalia kwa hiki ambacho kionyesha, ingawa wanasema huwezi ukampima mchezaji kwa mechi moja, lakini mchezaji mzuri unaweza kumuona. Kwanza Simba wameshavuka kwenye level ya kupima wachezaji. Kupa sijaona kitu cha ziada zaidi, alikuwa anapiga tu back pass, pasi nyingi za nyuma ambazo hazikuwa na faida. Yani pasi zake nyingi sana zilikuwa za nyuma, nyingi zilikuwa za nyuma, hazikuwa na faida kabisa, na alikuwa anapoteza sana, lakini mwisho wa siku pia sio tu kupoteza mipira, bado alikuwa hana ile aggressive katika eneo la mbele pale, akiguswa kidogo anadondoka, hana stamina. Lakini kocha anakuja kufanya mabadiliko dakika ya 75, tayari muda umeenda, na hapo akaanza kuingiza moja moja. Kwanza alianza Keletso Makgalwa, baadaye ndo akaja akamuingiza Shomari Kapombe, akamuingiza Chama Clatous, akaja akamuingiza Anicet Oura. Anicet Oura aliingia pamoja na Keletso Makgalwa. Baadaye Shomari Kapombe, Nickson Kibabage, Chama Clatous. Lakini pia tuliona mabadiliko yaliyofanyika na Ibrahim Doumbia pia aliingia, tukaanza kuona uhai wa timu, tukaanza kuona yale mabadiliko ya kiuchezaji, tukaanza kuona namna ambavyo Simba wanafika kwenye eneo la mwisho, wanapiga pressure sana hadi kona zikawa zinatokea pale. Lakini kilichotokea tu ni kwamba Simba walipoteza tu makini katika eneo la mwisho. Kuna nafasi ambayo Chama alipiga pasi nzuri sana, mpira unamkuta Ibrahim Doumbia, alikuwa tu anaweza kugusa ule mpira ukajaa kambani, lakini akatumia nguvu sana akapiga ule mpira ukagonga mwamba. Inawezekana alikuwa anatamani kufunga magoli yake ambayo amezoea kufunga. Ibrahim Doumbia akicheza Korofina pale Mali alikuwa anapiga mashuti sana ndani ya box, Alikuwa na hadi magolikipa wengi walikuwa wanamuogopa, wanamhofia kwa sababu alikuwa akipiga yale mashuti. Sasa anafikiria labda pengine alikuwa anacheza mali tena na pengine angepress kidogo ile mpira ungejaa kambani. Kwa nafasi nyingine tena ilitokea, golikipa akacheza miguu ya Ibrahim Doumbia akadondoka, pengine ingekuwa penalti lakini mwamuzi alipeta pale. Kwa hiyo kuna nafasi kama mbili tatu hivi za mwisho mwisho Simba alizipoteza, na kipindi cha pili, dakika za mwisho mwisho kama dakika 78 hadi 80, Keletso Makgalwa alikuwa anaonyesha vitu ambavyo anavyo. I say bonge moja la mchezaji Keletso alikuwa anacheza upande wa fullback ya kushoto, alikuwa anaondoka na kijiji chake, anapiga sana vyenga, anaingia hadi ndani ya box, alafu anawapa wamalizie, watu wanashindwa kumalizia. Kwa hiyo Keletso Makgalwa kwangu mimi amenivutia, naona kile ambacho anakifanya ni ile copy and paste aliyokuwa anafanya kule kwao South Africa pale katika klabu yao ya Sekhukhune, ndio kile ambacho anakifanya Simba. Imagine mechi ya kwanza, lakini mtu ana touch zake, anaonyesha receiving zake, namna ambavyo ana movement zake unaziona, namna ambavyo anaachia mali, namna ambavyo anacheza na ile body movement zake, namna ambavyo anajaribu kupenya kama kambale. Yani ana kitu kikubwa sana, na kuna watu wasipokuwa makini wanaenda kukosa nafasi, yani wanakosa namba kabisa, kwa sababu Keletso Makgalwa amekuja kuonyesha namna ya kucheza mpira, yani analainisha mambo, yani yeye ni kama anafanya lubricant, analainisha analainisha lainisha mambo, na of course watu wamemuenjoy sana Keletso, na ukiulizwa nani ambaye amekuvutia utasema ni Keletso Makgalwa, lakini Ibrahim Doumbia sijaweza kumkatia tamaa, na kuna watu ambao hawajui mpira wanaweza kumkatia tamaa. Huwezi ukamwona mchezaji kwenye mechi moja tena dakika chache alizocheza alafu kaanza kumtolea maneno. Ni kwamba ndo kwanza amefika na huyu atawafunga sana. Chukueni maneno yangu, mimi nimemtazama Ibrahim Doumbia atakuja kufunga sana magoli. Kwanza ni mtu katili, alafu limeenda hewani na kisha anajua magoli. Issue tu ni kwamba leo ni siku yake ya kwanza, pressure ilikuwa kubwa, timu haina matokeo, kwa sababu kama ni kitu hauwezi ukamlaumu yeye, kwa sababu utaanza kulaumu kuanzia kina Ido Joseph Loeba apoteza nafasi ngapi, kina Anicet Oura walikuwa na uwezo wa kufanya kitu. Anicet Oura akipiga pasi, Chama anachelewa. Kwa hiyo ni pressure tu ambayo waliingia nayo, muda ulikuwa umeenda, wakaona kabisa kwamba hapa sasa hatuwezi tena, tunataka tupate goli. Yani issue ilikuwa ni kwamba wanataka tu wafunge, lakini mwisho wa siku pressure ndio imewapelekea wamepoteza, wametoka suluhu na Mogadishu mfurahi, wameenda kushangilia mashabiki wao. Kwa hiyo ukiniuliza mchezaji ambaye amenivutia kwa siku ya leo niliyomtazama, kwanza Bakari Msimu kawasha sana, Kevin Nashon Naftal kawasha sana. Say Kevin Nashon, unaweza ukasema alikuwepo Simba muda mrefu. Kevin Nashon Naftal amewasha sana moto leo. Mwingine aliowasha bana bwana mdogo aliowasha sana moto, aliowasha sana moto, ukimwacha mtu anaitwa Kevin Nashon Naftal, kuna mtu anaitwa huyu aliotoka Azam, Nathanael Chilambo. Oya, Nathanael Chilambo ni mali. Brother and sister, Nathanael Chilambo ni mali. Kuna watu ambao walikuwa hawajui mpira wanaongeaongea kuhusu Nathanael Chilambo, Chilambo sijui nini. Oya, Chilambo ni mashine. Kama kambale, kama anatema kushoto anafukia kulia, kama anaacha ndo anaondoka hivyo. Alikuwa anapiga cross ambazo zilikuwa zinafika. Kumbuka alikuwa anacheza fullback ya kushoto, lakini amesajiliwa Simba upande wa kulia. Lakini alikuwa anacheza upande wa kushoto, Duchu alikuwa anacheza upande wa kulia. Lakini imagine namna ambavyo jamaa alikuwa na overlap, anapanda anashuka. Nathanael Chilambo anawamwaga tu, anawamimina tu. Alikuwa anapiga sana cross, lakini pia alikuwa ananyumbulika, alafu anaenda kukaba. Muda wa kukaba anakaba, muda wa kushambulia anashambulia. Huyo ndo Nathanael Chilambo. Na Nathanael Chilambo nilivyomtazama mimi kwa jicho langu la kifriji bovu, Nuno Mendes mtupu, jamaa ananyumbulika hivi kama kambale, kama kapakwa hivi mafuta fulani ya nazi. Nathanael Chilambo kama kapakwa mafuta fulani hivi ya nazi, jamaa anapepea tu, anamwagika tu, anateleza tu, ukimshika ndo anakupindua. Oya, bonge moja ya usajili Nathanael Chilambo, usajili mzuri. Kuna mtu alikuwa ndo Semfuko Charles Daudi, what a player, a magical player of course. Semfuko Charles Daudi ni mchezaji ambaye akipewa time ya kucheza Simba watamuenjoy sana kwa sababu haogopi. Ana hulka ya kutokuogopa mtu. Alafu kingine zile touch zake, one touch football, anagusa anaachia, anaomba, anagusa alafu anaomba. Lakini kingine ambacho Semfuko Charles alikuwa ananivutia ni ile namna ambavyo alikuwa anaingia ile wangu wangu, anaingia uvunguni anachukua mali. Lakini kingine ni namna ambavyo anapiga pasi zake apotezi, alafu anaomba chumba. Brain player, ana akili sana. Semfuko Charles Daudi. Mwingine alionivutia ni Vedastus Masinde, yule bwana mdogo ni beki wa kati. Simba amepata beki. Vedastus Masinde superb. Imagine leo ameachiwa shughuli, alikuwa anacheza na Anthony Mligo ambaye sio natural position yake. Anthony Mligo yeye amezoea kucheza pembeni, kulia, Ndo maeneo yake. Lakini leo Mligo amecheza na Vedastus Masinde, na Masinde alikuwa anaficha madhaifu ya Mligo, na of course Mligo pia alichafuka sana, alipiga sana kazi, lakini Masinde alipiga sana mzigo na maturity, yeah? Ana maturity hali ya juu sana, matured player. Yani ni mchezaji ambaye alikuwa anaenda juu, anapigwa kiatu, anarudi, anakaba, anafanya mambo mengi yanatokea. So hata kama Simba ameshindwa kupata matokeo ya point 3, lakini wamecheza mpira vizuri watoto na wameonyesha kile ambacho wamesajiliwa kwa ajili gani. Tukija upande wa bwana mdogo Bakari Msimu, Bakari Msimu, what a player. Unajua yule bwana kamera wa Simba anasema what a player. What a player, leo ndo nimewaona Bakari Msimu, Bakari Msimu na kuita mara ya kwanza Bakari Msimu, na kuita mara ya pili Bakari Msimu, na kuita mara ya tatu Bakari Msimu. What a player, bonge moja la mchezaji. Jamaa anagusa, anaachia, anageuka, anapinduka, anatembea sana, anapiga sana vyenga, ana wanao mwingi udaga udagaa sana, na mwisho wa siku alikuwa anapigwa sana kiatu na watu walikuwa wanafika sana miguuni, anagonga sana nge. Hawa jamaa hawa wala miraa wanapenda sana kuingia uvunguni na walikuwa wanamgonga sana viatu. Kuna muda alipigwa kiatu nikasema atanyanyuka, akanyanyuka akaendelea, lakini ni talanta moja ya mpira sana, akiendelea kupewa nafasi. Naona vipaji vikubwa sana vimesajiliwa ndani ya Simba. Lakini ukisogea juu kidogo unampata Morris Abraham, alikuwa bora sana, lakini mimi bado nitalalamika na Ino Joseph Loemba. Loemba bana ni mchezaji ambaye amepewa nafasi, anaendelea kuaminiwa, lakini haonyeshi. Yaani Ino Joseph Loemba ni mchezaji fulani anayelelewa kimayai kwamba bana Loemba, Loemba, Loemba usimguse, usimseme, Loemba usimseme, Loemba. Lakini Loemba ana utoto mwingi sana. Anatembea uwanjani, he don't care. Yani anapoteza mipira and then he don't care. Haendi kuchukua mali, harudishi mpira kwenye field of play. Yani anajichukulia tayari ashakuwa star. Yani Ino Joseph Loemba anajichukulia tayari ashakuwa star. Yani sio yule fighter uwanjani, sio mchezaji ambaye anaonyesha kuna kitu fulani bado anakitafuta. So he need to change, anapaswa kufocus zaidi ili uweze kucheza kwenye hii Simba yenye wachezaji wengi kwa sasa. Lazima upambane sana, lazima utengeneze sana nafasi. Lakini mwingine ambaye ameonyesha kitu kikubwa ni Keletso Makalwa. Keletso Makalwa huyu ni kama Messi. Pale South Africa alikuwa anaonyesha ball dancer. Yani Keletso Makalwa amekuja kuwaonyesha watu namna ya kucheza mpira. Na Keletso Makalwa, imagine ametambulishwa leo, amesafiri hana hata siku mbili tatu, lakini ameenda kuwaonyesha namna ya kucheza mpira. Alikuwa anapenya katikati ya watu, anapiga pasi, touch zake, namna ambavyo anapaka paka mafuta pale, anawaonyesha watu namna ambavyo kucheza. Na of course sio jambo geni, anawaonyesha vitu ambavyo alikuwa anavifanya Mamelodi Sundowns, anawaonyesha vitu ambavyo alikuwa anavifanya pale Sekhukhune. Kwa hiyo ni vitu ambavyo amezoea kuvifanya. So upande wa mbavu ile pale watu wajipange. Yani kuna nafasi za watu naziona ziliko matatani kabisa. Keletso Makalwa huyu, kuna nafasi za watu naona ziko matatani. Nimesikia taarifa kwamba Libasse anatakiwa na timu nyingi sana kwa sasa. Kama atabaki, naona kuna competition kubwa sana ya nafasi, competition kubwa sana. Keletso Makalwa, Libasse Gueye, Anicet Oura, Elie Mpanzu Kibisawala, oya watauana, watatoana damu katika nafasi zile. Lakini mtu wa mwisho kabisa ni Victor Osimhen wa Simba. Victor Osimhen anaitwa Ibrahim Doumbia, huyo ndo Victor Osimhen wa Simba. Mechi moja haitoshi kumjaji Victor Osimhen. Wale wote wanaomjaji Victor Osimhen wa Simba hawajui mpira. Kuna kazi nyingi za kufanya mjini. Unaweza ukauza hata mikate ukasupply, unaweza hata ukaenda ukafanya kazi za uwinga kama uchambuzi uwezi. Uwezi ukaanza kusema eti Simba wamepigwa, sijui hamna mchezaji pale, sijui huyu Ibrahim Doumbia mchezaji wa kawaida, sijui nini. Oya. Kwani wangapi wamekosa magoli pale? Wangapi wamekosa magoli pale? Lengo lake lilikuwa akandamize, amshone yule goalkeeper wa Mogadishu, kwa sababu yeye ndo magoli yake ambaye anafunga na huwa anawatikisa kweli kweli magolikipa kule, anawasha sana. Sasa alipige ile pale Kalabesela almanusura mlingoti uchomoke. Victor Osimhen wa Simba yule anajua sana yule. Anajua. Yaani chukueni haya maneno yangu mimi hapa, chukueni haya maneno yangu, ya ishini nayo haya maneno yangu kuhusu Victor Osimhen wa Simba huyu. Ibrahim Doumbia huyu. Chukueni haya maneno yangu, chukueni haya maneno yangu, iko siku atawasaidia. Simba wamepata striker. Tazama striker mzuri yule anayejua kujiposition. Anajiposition jamaa, anakaa kwenye box, anashuka chini, anachukua mipira, anatengeneza link up.
He's a good striker. Issue ni kwamba pressure ilikuwa kubwa, Simba amepoteza muda, kocha amewachelewesha kuwaingiza, dakika zimeenda sana. Kwa hiyo wachezaji lengo lao ilikuwa ni kutafuta matokeo wala sio vinginevyo. Kwa hiyo hauwezi ukaona namna ambavyo jamani clinical sababu anaongoza Jamus ya Sudan Kusini amefunga Singida leo goli 2. Simba anafuatia nafasi ya pili, ametoka sare na Mogadishu, wamegawana alama 1-1 na Buruza ni Singida Black Stars. So tutaona kesho kutwa itakuwaje. Mnyama atakuwa na mechi nyingine, atacheza sasa na Jamus, alafu atakuwa na kibarua na Singida Black Stars. So tutaona kwenye kundi nani ambaye atakuwa pale top, nani ambaye atasonga, nani atakayeondoka haraka. Lakini hii kwa Simba ina faida kwa sababu hii ni pre-season. Wana muda wa kuendelea kutengeneza kikosi chao kwa sababu hii ni pre-season saa. Hata wakitoka sare, hata wakifungwa ni pre-season. So haina pressure sana kwa sababu wanajaribu kuangalia wachezaji wao kwa sasa. Lakini kocha anapaswa kuweka wachezaji wake mapema, wale wachezaji ambao watampa matokeo ili watu waendelee.
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu. Na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya, baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator wewe?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 aliyokucheza Aviator, leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya PMBet.